Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wanafunzi hamjambo? Alafu mmesema hamjambo, alafu marhaba, wazima. Aya. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wa jimbo hili la Ilala, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, waheshimiwa wabunge mliopo nasi hapa, waheshimiwa wazee wetu wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ndugu yetu Amos Makalla, ndugu makatibu wakuu mliopo hapa pamoja nasi, viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, nikitambua uwepo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa mkoa yuko hapa na uongozi ngazi zote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, kwa mahsusi nikitambua uwepo wa mtendaji mkuu wa benki ya NMB ndugu yetu Ruth, waheshimiwa viongozi wote mliopo, mwenyekiti wa bodi ya shule, wapenzi wangu walimu kutoka shule zote tatu, watoto wangu wazuri wanafunzi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi ya kusoma iendelee, tena iendelee kwa bidii kubwa, si ndio? Haya, kule shule jirani ya sekondari mchanganyiko ya Uhuru Sekondari Mchanganyiko wanazo changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa. Sasa niwatake mawaziri wawili wa TAMISEMI na waziri wa elimu, angalieni changamoto hii, angalieni madarasa yanayotakiwa si tu kwa shule ya Uhuru hii, lakini kwa shule zote nchini, msingi na sekondari, tupate gharama zake na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hii. Lakini sio kwa madarasa peke yake, pamoja na vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Naomba mniletee haraka ili nami nione nitafanya vipi ili haya yaweze kuwezekana. Ndugu zangu na wanangu, changamoto hizi zote kule kwenye shule ya Uhuru tena walileta changamoto ya kupatiwa umeme mbadala. Waliomba wafungiwe sola, nami nalichukua. Wanasema mara nyingi umeme unakatika katika, wakati mwingine wakiwa kwenye kujitayarisha na practical zao kwenye laboratory umeme unakatika, wakiwa kwenye matayarisho mengine umeme unakatika. Kwa hiyo wameomba kufungiwa sola, nami nalichukua. Changamoto hizi zote ni za msingi na ndizo zinazowakabili wenzenu mahitaji maalum kote kote Tanzania. Lakini niwahakikishie kwamba serikali inajipanga kuzishughulikia changamoto hizi zote kadri bajeti itakavyoturuhusu. Natambua baadhi ya changamoto zenu zinahitaji utatuzi wa haraka. Mawaziri husika wapo hapa na wakiondoka wanakwenda kuzishughulikia. Nimeambiwa pia wadau wetu wa NMB na wenyewe, na nilipokuwa natoa maagizo mtendaji mkuu alisimama na akasema ndio nayapokea. Kwa ni imani yangu nayo yatafanyiwa kazi kwa haraka. Lakini kulikuwa na ombi la nyasi bandia ambalo nimeshalisema kwamba nalichukua.
Ndugu zangu wanafunzi na walimu, kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba nimekuja kuwasalimia. Niliahidi nitakuja, lakini nimekuja. Lakini kabla sijahitimisha, niwape moyo wanangu wenye mahitaji maalum kwamba pamoja na changamoto za kimaumbile mlizo nazo, tambueni kwamba mnao uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa ajili yenu. Nimewaambia hapa, kaka yenu Emmanuel anataka kuunda foundation yake ili awasemee zaidi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ameweza, kwa uwezo wake amejipima, ameona hicho anaweza kufanya. Kwa hiyo nanyi nyote, kila mmoja ana chake Mungu alichompa ambacho anaweza kufanya. Na waomba msome kwa bidii, mpate elimu, baadaye mbele kila mmoja achague nini anaweza kufanya. Serikali yenu ipo, itakuja kuwaunga mkono kwa yale ambayo mtataka kufanya. Upo usemi wa wenzetu wazungu wanasema, disability is not inability. Focus on what you can achieve despite your physical challenges. Kwamba kuwa mlemavu hakuna maana kwamba huwezi kufanya kitu. Angalia kile unachoweza kufanya na pambana na hizo changamoto zake, pamoja na changamoto ulionayo ya maumbile, lakini unaweza ukafanya. Kwa niwaombe sana watoto wangu, wekeni jitihada katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anawawezesha kuyafanya pamoja na hali zenu. Baada ya kusema hayo, sasa niwaage, niwaombee kila la heri katika masomo yenu, niwaombee mafanikio na Mungu awaongoze katika masomo yenu na maisha yenu. Lakini niwaombee pia walimu, Mungu awape moyo na uwezo wa kuweza kufundisha watoto wetu hawa. Walimu wote Tanzania, Mungu awape moyo kuweza kufundisha watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa ndio wanaokuja kuwa kesho kutwa viongozi na wakuu wa sehemu mbalimbali watakaoendesha taifa hili. Ukiacha maumbile yao, lakini hawa ndio watakao kuja kuongoza taifa hili. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu atubariki na asanteni sana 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 kwa mapokezi na kuifanya siku yangu hii leo kuwa siku muhimu sana ya kuonana nanyi na kusema machache pamoja nanyi. Asanteni sana.